Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa majina mimi naitwa ndugu Daniel George Sai, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuifikia salama, lakini washukuru pia waandishi mliofika kwa ajili ya kuweza kujua chama chetu kinaendeleaje. Kimsingi ni kwamba tulikuwa na zoezi la kuchukua na kurejesha fomu kwa wanachama mbalimbali ambao wanataka kugombea nafasi za uongozi kwenye vyombo vya dola ambao wanapitia chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hivyo ninayo furaha kuambia kwamba zoezi letu la uchukuaji na urejeshaji wa fomu lilianza tarehe 28 mwezi Juni na siku ya leo tarehe 2 Julai ndio kwa mujibu wa ratiba tumehitimisha zoezi hilo. Ninayo furaha kusema kwamba tumepata wagombea wa kutosha kuweza kukiwakilisha chama chetu, lakini pia watapitia mchakato ndani ya chama chetu. Kwa wilaya yetu ina majimbo matatu, jimbo moja linaitwa jimbo la Temeke. Tumepata wagombea 25 kwa ujumla wake, wakiwemo wanawake 4, wanaume wako 21. Jimbo la Mbagala tumepata pia wagombea 25, wakiwemo wanawake 5, wanaume wako 20. Jimbo jipya la Chamazi tulifikiri labda linaweza kwa sababu na upya wake labda wakawa watu wawili watatu, lakini tumepata wagombea 15. Kati yao wanawake ni 3 na 12 ni wanaume. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba na tunashukuru wanachama wote waliojitokeza kushiriki au kuonyesha dhamira yao kuweza kutaka kupambana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumehitimisha zoezi letu vizuri. Mwamko kweli umekuwa ni mkubwa. Nadhani nyinyi ni mashahidi, toka asubuhi mko hapa, watu wanaingia wanatoka, watu wanaingia wanatoka mpaka dakika ya mwisho watu wanaingia na kutoka. Kwa hiyo zoezi letu limehitimishwa rasmi na sasa tunajipanga kuendelea na vipengele vingine vya ratiba yetu ya mchakato ndani ya chama chetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Labda kuongezea, kwa nini unaona idadi ndogo sana ya wanawake katika kusimama wenyewe kuliko wanaume wamekuwa wengi? Labda hii inasababishwa na nini?
Nafikiri kwa sababu kwanza jambo la kugombea ni hiari ya mtu au utashi wa mtu. Kwa hiyo huwezi kusema kwa nini, kwa sababu inawezekana waliojitokeza ndio wamewiwa. Kwa ambao hawajajitokeza labda watawiwa wakati mwingine. Katika chama chetu kuna wakati unakuta wanawake wamejitokeza sana. Kuna wakati unaweza kukuta hawajajitokeza sana. Hiyo ni kutokana na kila mtu anavyofikiri ndani ya nafsi yake.
Mimi napenda kufahamu kwamba idadi ya fomu zilizorudishwa ni sawa na zile ambazo zimechukuliwa ama kuna ambao wamechukua fomu hawajarudisha?
Hapana, wagombea wote wamerudisha fomu.
Na mchakato unakuwaje mpaka kupata mgombea mmoja katika kila jimbo?
Sasa mchakato huo nafikiri vikao ndio vitafanya mambo yote mpaka mwisho wa siku tutapata wagombea. Vikao vya chama.
Na labda ratiba haitochelewa sana kuweza kujua.
Ratiba iko vizuri tu, mbona ratiba iko vizuri, na kwa sababu ratiba yetu inakwenda vizuri, vikao vitaanza, mwisho wa siku kura za maoni, mwisho wa siku atapatikana mgombea.
Wito la mwisho kwa wanachama wote.
Wito kwa wanachama wetu na hasa wale wajumbe wa mikutano mikuu ambao ndio watakuja kushiriki kura za maoni kuchagua hawa ambao tunatarajia kuwapeleka Chama cha Mapinduzi. Kwanza wawe waadilifu. Wawe waadilifu, lakini tumtangulize Mungu mbele na wahakikishe wanashiriki uchaguzi wakitanguliza maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Wasitangulize maslahi yao binafsi. Tunazungumzia maslahi ya chama ambayo yana reflect maslahi ya taifa letu. Ndio.
Mchakato huu unachukua muda gani mpaka kuweza kujua nani mgombea?
Si muda mrefu sana, mtafahamishwa tu. Lakini kwanza vikao vitaanza, baadaye taarifa itatoka rasmi.
Asante.
Nashukuru sana.